Sasa dada yake sawa. Kuna vitu kwenda kuchukua huku, huku siendi tena, naenda kule chini kwake.
Yaani saizi ukienda unamkuta.
Kweli?
Eh.
Ngoja niende kule.
Haya basi poa.
Au vipi?
Haya fresh.
Da, Aisha nikimuona huyu.
Mfumo wo mfumo wo, uwo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo.
Niambie ndugu yangu.
Fresh, nilikuwa natoka na zangu jobu hivi. Nikasema nipitie kwako pale.
Ndio, ndio.
Ila bahati nzuri tumekutana.
Sawa sawa.
Ndugu yangu bwana, kikubwa toka jana tulipoachana pale nilipoenda nyumbani, wife sikumkuta. Kwa kweli niliumia sana. Nilienda mpaka kwao asubuhi wakati naelekea jobu, nikamkuta mdogo wake. Lakini mdogo wake nilipomuuliza akaniambia na kwao pale hayupo. Kwa hiyo nafikiria kwamba nifanyaje? Sijajua kwamba alikuwepo ndani au labda ameficha familia yake, labda hawataki mimi nijue kwa sababu ya tofauti na mimi na yeye wife, au sijui yani nafanyaje.
Ina maana ndugu yangu ulivyorudi nyumbani ile jana, sawa, haukumkuta.
Sikumkuta.
Ndugu yangu umekosea kitu kimoja. Sawa. Kama nilivyokuambia jana. Sawa. Mwanamke hapigwi. Naelewa. Mwanamke yani anaambiwa maneno ya busara yenye unyenyekevu na anakuelewa. Akiwa mwenye akili timamu na uelewa. Wewe ulivyompiga umekosea. Sawa. Mwanamke ungekaa naye, bana, umechukua mkopo, mambo fulani umefanyia nini nini, yaani ungemchimba kwa undani zaidi, ungejua kwamba ile hela amefanyia nini. Hata hivyo ungeyasolve tu kama nilivyokuambia. Lakini wewe umempiga, yule amepata na hasira. Sawa. Hata huko kwao ulikoenda ukamkuta ndugu yake, wewe umekosea. Sawa. Ungemtafuta mzazi wake mmoja au wote wawili, ungekutana nao. Ukakaa nao chini. Wao wanajua yuko wapi. Hata hapo ndani ulipoenda ukakutana na ndugu yake. Ndugu yake yeye amekurusharusha tu.
Kwa hiyo
Shemeji atoke aende wapi? Kwa hiyo wewe sasa hivi ndio unatokea kwao.
mimi natoka kazini, ila kwao nilipita asubuhi. Kwa hiyo sasa nilikuwa narudi kazini nipitie kwako wewe ili tujue kwamba tunayapangaje hapa, unanisaidiaje?
Pita asubuhi.
Kwa sababu wenyewe hao wenzetu watu wa kale huko wanakwambia dankisha multimani. Yaani uvumilivu kidogo unahitajika.
Yaani pale ulivyoenda ukakutana na ndugu yake, huyo ndugu yake huenda amepangwa na shemeji mwenyewe kwamba akija shemeji yako mwambie sipo. Wakati yupo ndani. Hana sehemu nyingine ya kwenda.
Inawezekana kidogo.
Shemeji yangu mimi namjua mwenyewe. Hana mambo yale kama wanawake wengine.
Okay, basi twende.
Sawa, haina shida.
Bosi, huyo ndo Fatuma. Nishaenda nyumbani kwake mara mbili sijamkuta. Uzuri leo amekuja. Tumsikilize anakuja na hasira gani.
Ah, we Fatuma. Inakuwaje mamangu? Mbona mkataba ushamaliza kabisa alafu ueleweki? Mwanzo ulikuwa unaenda vizuri. Sasa hivi naye hata mdhamini wako akipigiwa simu hapokei. Huyu mama ambaye ulikuwa unampaga hela huyu. Huyu naye ndo kabisa siku hizi simuoni. Vipi mamangu? Kipi ambacho kimekusababisha? Maana hadi sekunde ushamaliza mkataba na umevunja pia.
Sikiliza meneja. Rejesho nilikuwa ninalipa vizuri tena kwa wakati. Kwa vipi mnaniambia tena nadaiwa?
Kwa mujibu wa orodha katika daftari langu inaonyesha kwamba siku 3 katika siku 30 haujafika ofisini. Sijajua ulikuwa na shida gani. Maana nilikuwa nikimpigia simu mdhamini wako anipokelee. Nishapiga zaidi ya mara mbili.
Na akili zangu timamu, deni nimemaliza. Na marejesho nilikuwa ninaagiza si vizuri tu.
Tukuzumu 12,000 ina maana si machizi. Kwanza umeshavunja mkataba, inatakiwa twende nyumbani kwako tuzoe zamana zako.
We, sio kweli. Mkachukua zamana zangu kwa shilingi 12,000? Haiwezekani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Leteni daftari. Mamangu, hii kampuni kubwa hiyo, usije ukaona mibali yote. Huu mfumo umesajiliwa, tupo kisheria zaidi na tupo kiserikali zaidi. Na tunami nani? Sisi hii mifumo watu wote wanakuja kukopa. Haya, hakuna mtu ambaye analeta rejesho lake likadhulumiwa.
Sikiliza mkurugenzi, nyinyi mnanibabatiza deni silipi. Deni silipi. Hela nishamaliza kulipa na nibabatiza deni silipi.
Sikiliza sasa mamangu, nikwambie kitu kimoja. Sisi tumefungua ile ofisi.
Mzumeni, usibishane nao. Wewe unabishana.
Sikiliza bosi. Tumefungua ile ofisi sio kwa ajili ya kuwakandamiza nyinyi. Tumefungua ofisi mradi nyinyi tuwasaidie, mpate pesa mfanye mambo yenu, mradi mrudishe. Issue tuongee tumalize, tujue tunafikia wapi.
Haya, unampigia nani sasa mkurugenzi?
Mama, rejesho si hujalipa?
Unampigia? Sijalipa ndio.
Hujalipa, alafu unasema umelipa.
Ndio. Ndio.
Ah, niachie mimi. Mzumeni.
Sikiliza mama, sikiliza mama.
Kamanda.
Bosi sikiliza mama.
Kamanda Mwinyi uko wapi hapo?
Sikiliza kwanza.
Unaweza ukaja ofisini na pingu zako.
Sikiliza kwanza.
Hawa kuna wateja njoo.
Ngoja kwanza tuongee naye.
Ngoja kwanza, nakupigia sasa hivi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mama sikiliza, hivi vitu tutaenda mbali. Cha msingi tukubali au tuzungumze tujue tunafanyaje.
Sasa yeye analeta masuala ya polisi. Mimi mwenyewe nimezaliwa jiji la Magomeni, nimekulia Magomeni. Mimi mwenyewe na wanajeshi, sio askari, na wanajeshi vile vile. Nipige simu waje hapa na wananyota zao kama kawaida.
Sikiliza mama, sikiliza mama. Sikiliza mama. Usitake tufike kote. Usitake tufike kote. Tuzungumze tujue tunafikia wapi.
Sasa sijakataa. Cha msingi mimi si hela nimetuma.
Nikwambie kitu kimoja.
Nitakupa kesi.
Kwa sababu umeona mtu wako ulikuwa unamtuma pesa.
Nipe.
Kuna siku ulikuwa kweli unamtuma tunamuona anafika. Ila kuna siku alikuwa haji. Muulize sasa yeye. Kama hiyo siku labda alikuwa mwenyewe kasahau, sijui.
Ngoja shoga yangu niambie na wewe inakuwaje kwanza? Maana napewa na sakabo kama hadi askari aje anikamate, vilikwenda vilirudi hata sielewi. Shida ni nini kwanza udugu?
Hela nilikuwa napeleka. Marejesho mengine sometimes simkute ofisini. Nakutana naye njiani, barabarani yani. Ndo ninavyomkabidhi. Pesa hii nimeagizwa. Sasa sijui tumuulize kama alikuwa anafika ofisini anaziandika ama anatia mfukoni tu mwenyewe anafanya mambo mengine.
Bosi sikiza mwambie. Hiyo anajitetea tu. Ili mradi pesa, kwa sababu amekuja wote hatujui kwa ameongea vitu gani. Sheria za mkataba zinasema kwamba mtu akivunja mkataba au mkataba wako utakapoisha amalize pesa yote au lazima achukue dhamana. Cha msingi tuongee nao. Watulipe, maana 12,000 si kitu. Tusije tukafika mbali kwa sababu 12,000. Tukubaliane au tunakubalianaje? Kwa sababu ukisema kwamba tumekutana njiani, hiyo sasa tutakuwa tunajitetea tu hapo.
Sawa, naona kuna kona zinaenda nyingi. Haina shida, nitalipa.
Kwa sababu wewe hujui hiyo hela nimekula mimi, amekula huyu au wewe mwenyewe kutoa. Kwa sababu wewe unapopeana na huyu mimi sijui. Na huyu anaposema nipa mimi wewe hujui.
Lakini nikiwa nyingine nikimpa alikuwa nakufikishia.
Ndio maana nikakuelekezaje? Tumefungua ofisi tokea mwanzo nimewambia kwa ajili ya kusaidiana. Inabidi tuzungumze, tukubaliane kama hiyo pesa mnailipa na kama mnailipa mnailipa vipi. Hatupo kwa ajili ya kukomoana. Si mnanielewa?
Sawa.
Ila kingine.
Haya udugu.
Mwambie huyu nani mdhamini wako aonyeshe ushirikiano. Nishapiga simu zaidi ya mara mbili. Simu yangu mimi hapokei.
Mkurugenzi,
Nakusikia.
ongea na meneja wako. Anasema tuonyeshe ushirikiano. Nilikuwa sionyeshe ushirikiano. Tulitaka tutembee wote barabarani.
Sio kutembea barabarani. Ungepokea simu yangu ningejua wewe huyu ana shida gani. Nimempigia wewe hapatikani. Wewe unapatikana. Pokea simu nipe taarifa. Sasa mimi nakuwa sijui.
Jamani, mimi hapa nataka kujua. Hapa kamandangu nishampigia simu anataka kuja.
Hapa sasa kaa ni movie nimeka stop. Ina maana aende mbele arudi nyuma. Ambe hivyo. Kwa hiyo hapa ana ng'eng hewani hewani hapa. Kwa hiyo unachotaka kujua, unatoa utoi?
Toa.
Utafanyaje?
Nitatoa.
Hivi mama, mfumo ni kampuni ambayo imekuja kusaidia watu Tanzania hapa ama Dar es Salaam. Ningesema nipeleke matombo huko kama pale msalabani, Waluguru wenzangu wote wangenichekelea. Kobelo, umekuja kusaidia matombo huku. Watu wasingelipa magimbi, eti wasingelima magimbi, wasingelima magimbi, kalafu ming'oo wasingebeba. Kwa hiyo imekuja kusaidia. Haya, Mzumeni. Haya, andikisha huko deni lote linapatikana lini, ili mradi kama umekuja nayo malizana mama. Huu mfumo upo kwa niaba ya kusaidia watu. Au uko hapa kwa niaba tu wako moyo watu.
Kwani nadaiwa shilingi ngapi?
12 keshi.
Punguza kidogo.
Eti kamanda. Ambe utulie kwanza bwana. Kwa hiyo ametoa bwana kwa pingu kidogo zirudishe nyumbani. Haya, we nawe una shida na mimi. Tukutane viti virefu pale juu, tutapiga pale habari na kushoto. Haina shida nawe jama. Niko belo na pambamba. Sawa sawa. Haya. Ile hiyo hela iko wapi?
Hii hapa.
Haina shida.
Hesabu.
Huu mkopo mamangu haupo kwa niaba mkomoe watu. Huu mfumo ni kampuni mpya kabisa. Hii mifumo tunavyoiona watu wanakuja wanachukua hela. Haya, karibuni tena kwa wakati mwingine. Mradi 3000 kesho nione hapa.
Haya, haina shida.
Haya, nitaongeza joto hapa.
Ah, kwaheri.
Haya mzamini.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Aha, shoga yangu. Hapa bwana, shoga yangu mimi nimekuja hapa kukupa taarifa za Meli. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Hivi unajua kilichomkuta Meli?
Baba, ishia hapo hapo. Usimalize sentence mama. Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Huyo unamsema wewe Meli huyo. Mimi juzi nilikuwa kwake. Upo. Nilikuwa kwake na mdai hela yangu 10,000 yangu. Nilipofika pale sikumkuta Meli, nimemkuta yule mwanaume wake. Nimemwambia hivi nifuate hela yangu keko na mdai shilingi ngapi? Mwambie 10,000. Eti oh 10,000. Nikafikiri milioni 3 milioni 10, kumbe ni shilingi 10,000. Nikamwambia usinipatie sauti baba, taratibu. Kama mnipa changu na kana namsubiria pataeleweka. Basi tu nitego pesa nakupa 10,000. Sina nikamwambia kwa kama sina simu. Ndio kunikataa sio? Akasema oh sina, nikamwambia twende. Twende. Katoa hela na ya kutolea. Yaani kanipa 10,000 na ya kutolea.
Kwa hiyo shoga yangu wewe kaba una. Ukaamua kwenda kumdai mwenzio mpaka kwa mme wake. Yaani in short wewe umeshindwa kukaza, yani mikazo imekuwa zero kwako, si ndio? Yote 9 10. Meli kapigwa ujue na mme wake.
We kisa
Ehe, sasa bila shaka Meli atakuwa kaondoka zake kwao.
tume. Kisa nini ba?
Si masuala ya mfumo. Meli kakopa mfumo, baada ya kukopa mfumo, mfumo amekuja amechukua kila kitu ndani. Sijui unanielewa?
Mungu wangu.
Alafu mimi kitu kimoja ninachojishangaa mimi. Mimi mnanichanganya. Mfumo wenyewe unawafumuaje? Mbona mimi mfumo sina pressure nao? Yaani mimi nimekopa mfumo na sina habari. Sijui unanielewa?
Nakusikiliza mama.
Sina habari. Mfumo. Mimi nimekopa mfumo, nina madeni kila kona, lakini si wazi kwa sababu mimi najijua. Sijui unanielewa? Na hao mfumo siwaogopi, siwalipi na sina mpango wa kuwalipa.
Nakusikiliza.
Sijui unanisikia? Na ninatamba kama unavyoniona. Mimi ndo Aisha aka Cardi B, sema Cardi B.
Kani.
Kwa ndo hivyo. Hapo unavyoona Meli alivyopigwa hivi, nahisi atakuwa kaondoka kwao. Do, shoga yangu maskini ya Mungu.
Yeye naye kazidi. Kuna shida kuwalegezea pata kawatia. Jamani.
Alegeza kitu gani? Meli hadi penzi katoa. Kitu gani wewe?
Famasiala nini wewe?
Bado hajasema.
Hey! Wanasema mjini shule.
Shamba kilimo.
Shughuli yako. Kwa ndo hivyo shoga yangu nilichokuja kuambia mimi ndo hicho.
Kwa hiyo kusema kwamba mfumo mpaka sasa hivi hujui hapo unapoishi.
Mimi mfumo hajui ninapokaa. Hajui ninapokaa. Mwenye ngoma kunguru nakaa juu ya mti. Nikiona napita naruka pia. Nikiona rudi narudi kwenye kisasa changu. Nywi.
Aisha akashakuwa nkulubembe. Yaani Aisha mtoto watu yule siku ya kwanza tukaagiza mtu saa 4 rejesho limekuja. Nikasema jamani, mtu ambaye huyu mtu jamani, Aisha mtu safi na mtu madogo bwana, kama vipi akitakata milioni aje tumpe milioni yule, haki ya Mungu. Hapa itabidi mcheki kalia chuma hapa. Yaani ukalia chuma naye mzumeni ya chuma hii. Yaani hapa sio ni hata maana ya kuwa na makamanda. Oh, hey, kamanda. Oya, vipi za asubuhi kwanza? Oya, safi. Vipi kamandangu? Mbona huonekani? Nataka nikutume kazi ndugu yangu, mfuatilie Aisha. Halafu kama tuna siku 4 5 hivi hatujaonana. What do you? Ah. Mbona hukunipa taarifa kama umetoka? Da. We kweli pole. Sawa. Kwa Bunye yupo. Haya. Ah, sawa. Nikasema kwa kuchekiwe kamanda mkubwa Bunye la, si unajua nyinyi mpo pamoja, nikajua nikikuchekiwe na Bunye labda nani. Hasa siku na taarifa kama wewe haupo kamandangu. Haya, sawa, ngoja nimcheki Bunye yenye. Haya. Wewe kama unaondokaje? Umekula mkataba hapa unaondokaje? Bunye. Bunye. Ina babu yangu ili. Hasa kwao si nini? Nini haipatikani eh? Itakuwa mara ya kwanza toka ninavyomcheki Bunye. Bunye na msimu mmoja mbeti unatunza chaji wiki 4. Ya mtandao. Bunye. Itikia hauna meno. Vipi ndugu yangu? Safi kamanda, poa. Oya, nakuona mwanangu kamanda wangu ambaye una roho mbaya kushinda makamanda wote. Haya sawa ndugu yangu. Wapi hiyo? Ah, saiti. Haya sawa ndugu yangu. Sikiliza, mada iko hivi. Ndugu yangu nataka tumfuatilie Aisha. Aisha naona kashakuwa nini yani kama mtu mmoja anataka kuchanganya watu. Sasa kamanda, ikiwezekana beba panga, beba lungu, kama hata kama gobole lile lipo ama mnaoli nalo usiku. Mimi nishachoka hapa kinapoelekea mimi tena sio kudai hela. Nimfumue, nimtoe hata chochote, maana hapa tena mimi hajaleta rejesho toka hapo mtuma mtoto yule pale siku ya kwanza hadi leo anapokaa kama wazo ambalo nilipata sasa hivi, kwa sababu yule mdhamini wake yupo na yule Aisha kama pale. Ehe, kwa kama mdhamini wake na taarifa za chini chini kwamba yupo anatambatamba tu, ila na yeye mwenyewe anaogopa ogopa. Nachokiona tu tukamkamata mdhamini wake, tukamfaulishe mdhamini wake. Na kuomba ofisini hapa uje ili tupange mipango miji tuondoke. Mzumeni hapa nimemtuma kwa mteja akachukue hela. Kwa hiyo ukirudi tuongozane tukachukue mdhamini wake tukamfuatilie, kwa sababu mjumbe kashaniruhusu, kaniambia baba wewe chukua, ukisumbuliwa kama kuna tatizo lolote nipigie. Sawa uje. Haya nakusubiri. Ah, leo kesho mbona siku Bunye ndo shida yako. Kwa kesho saa ngapi sasa ndugu yangu? Haya sawa. Sawa ndugu yangu nakutegemea. Twende tukadili na mdhamini. Ikiwezekana kama una gobole, una kirungu, una panga, twende. Kwa sababu mimi hela zangu za mfumo naona zinachezewa ndugu yangu. Haya sawa, uje basi hiyo kesho nakutegemea mapema. Maana ndugu yako naye kumbe ndugu yako apata msiba, hujaniambia nawe. Kakata. Ah, sawa. Kesho sio mbali. Kesho sio mbali.
Hapa mimi Aisha naona ndo anachanganya kichwa kwa sababu watu wote wanalipa kwa wakati. Aisha umekuwa nani? Aisha umechukua 300,000 rejesho kila siku 12. Ushapita wiki 3. Storia mbaya sana kwa Mluguru kudhulumiwa deni.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Oya kamanda Unye.
Vipi tajiri yangu?
Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Jana umenistisha sana ndugu yangu.
Kwa nini tajiri yangu?
Bwana ulikuwepo wapi?
Nilienda kwenye mazingira yangu huko. Si unajua tena ukiachana kazi lazima tuangalie na mazingira mengine.
Sikiliza, Unye Aisha kama unavyojua kashatusumbua sana.
Na kweli.
Ambe hivyo.
Ndiyo kamanda.
Si ndio? Katika hivyo wewe niita hivyo hivyo kamanda, mimi wewe kamanda. Kwa hiyo ndugu yangu kama Aisha katusumbua, hapa tunadili na Lama ambaye mdhamini wake, si ndio? Ambe hivyo.
Inabidi tu tudili na Lama kwa kuwa Aisha sisi kashatusumbua sana. Kila tukienda kwake hayupo.
Hayupo.
Tudili na Lama.
Kwa hiyo ninachotaka twendeni tukalikamate nani? Lama, tuchukue mali za Lama kwa sababu mkopaji akishindwa dhamana anaingia nani?
Mdhamini.
Si ndio?
Hapo mapema tu.
Hapo mapema.
Sana.
Mzumeni. Mzumeni sasa anasemaje? Nimemtuma ndugu yangu. Oya Mzumeni. He, mshike huyo. Umempakia mkongo. Oya, najibu na kamanda Bunye, usimwachie. He, nakuja sasa hivi kamanda Bunye, kama dalama. Nyanyuka, pingu unazo. Usikate, kata. Oya, twende. Ngoja tukafungue. Oya, mshike huyo. Oya. Tulia kama nifunge mlango. Oya, vipi pingu umebeba pingu?
Fanya haraka tumwahi sasa.
Pingu umebeba?
Pingu tena la kuongea tena hilo.
Kama una pingu pitia hata kirungu pale. Huyu mzumeni asije akamwachia ule. Yesu nani? Twende. Oya.
Oya wanangu.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Wewe Aisha anapatikana wapi? Maana sisendi zangu mtenda kama mada kumuka kutolela kama demu wako. Oya. Mimi naomba uniambie hela zangu ziko wapi maana mshavunja mkataba toka miezi kadhaa nyuma.
Helo.
So usiwe mkali.
Usiongee.
Tulia.
Oya, kamanda. Aisha yuko wapi?
Nyanyuka, nyanyuka kwanza.
Makibonge huko.
Nyanyuka.
Kwa mama Kibonge.
Nyuka kwanza nini?
Kwa Makibonge.
Unaweza ukatupeleka alipo?
Au tukusema kweli?
Nawapeleka fresh nawapeleka.
Ah, twende. Twende.
Sikiliza, sikiliza.
Ngoja.
Wewe unasema Aisha uko wapi?
Ipo kwa Makibonge, mwenyewe nilikuwa namtafuta yeye.
Tukienda hatujamkuta.
Na una uhakika?
Na uhakika ipo kwa Makibonge.
Tukienda hatujamkuta tukufanyeje? Tunachukua vitu vyako. Unasemaje?
Haina kuongea naye sana huyu.
Wewe nini?
Unasemaje?
Sio unasema unamuuliza tena
Haina haja kuongea naye sana.
Basi ondoka.
Twende.
wewe nini? Maana tushasumbuka sana na nyinyi.
Kwa wanangu yupo bwana kweli.
Hamkuaminifu, mmechukua 300,000.
Tumekuelekeza kama tukienda yupo.
300,000 marejesho nilikuwa ng'ang'ania sana. Nikakwambia mdhamini, acha noma.
Kobelo, sikilize basi nisikilize.
Nitakusikiza nini?
Tunaye yupo.
Oya.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha.
Oya, kamanda.
Tulia, tulia, tulia.
Kamanda huyo.
Malumbano mitaani, watu hawana raha.
Kamanda. Dogo, kamanda huyo, hadi mpaka aseme.
Tulia. Kwani shida yako nini?
Ananitania kobelo.
Tulia.
Hela zangu.
Tulia.
Kamanda.
Mfumo wo mfumo wo.
Dogo, kamanda huyo, hadi mpaka aseme.
Kela vipi tulia? Kwani shida yako nini?
Ananitania kobelo.
Tulia.
Hela zangu za mfumo anaenda na suka rasta zinamfikia huku.
Tulia.
Kamanda dogo, we bwana mdogo sana.
Oya.
Asipopatikana yule tunadili na wewe.
Leo umeakanyaga.
Mzumeni. Huyu asipopatikana yule mali za utu anaenda kuchukua.
Kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo, mfumo, huo mfumo, mfumo,